Mwambie I'm unique. I follow Christ. I believe and follow Christ. I believe in the commandments of God. I believe in the testimonies of Christ ambayo watu wengi hawajaelewa. Kwa hivyo hiyo tulizungumzia juzi na tukapata kwamba that is the identity of God's remnant people or God's remnant church. Sitaingia kiundani zaidi, tulijaribu kuelezea masalio maana yake ni nini of the remnant, tuliweza kuelezea. Sasa nataka tuendelee kidogo, though siku iliyofuatia vile vile, the same day, siku hiyo ya kwanza tuliweza kuzungumzia the character of the remnant. Hiyo cha sasa niendeleze kutokea hapo kidogo. Nitasoma jambo kisha tutajaribu kutafsiri pamoja tukisaidiana na tukiongozwa na Roho wa Mungu. The remnant church, the end time church, is a church or a people God has called in this day to stand as a light of the earth. Tayari tumekubaliana kwamba sisi ni masalio. Kanisa hili ni kanisa ya masalio. Kwa hivyo kazi yetu kuu ni ya kwamba Yesu ametuita ili tuwe nuru katika ulimwengu. Tuwe nuru ulimwenguni. Na ni vipi nitakuwa nuru katika ulimwengu japo ninaishi ulimwenguni? Pastor aliyetoka hapa aliuliza swali. Unasafiri kutoka point A to point B na ndani ya matatu kuna Mwadventista. Utajuaje ya kwamba huyu ni Mwadventista hata bila kutamka? Ni rahisi kutambua. Unaweza tambua? Wanakuwa unaweza. Utajuaje? Basi ndugu yangu. Mienendo yake kivipi ndugu yangu? Ndani ya matatu amekaa. Amesema vizuri mienendo yake, lakini tuko ndani ya gari tumetulia, Dress code wanavaa aje? Lakini huyu mama wa kwaya ni kimbelembele huyu, yeye ndiye alisema ya kwamba alijibu swali lako vizuri, ya kwamba mtu akifiliwa na hajazaa watoto anaruhusiwa kuolewa tena. Ulisema hivyo. Na akasema ya kwamba na nani? Akasema na mtu mwingine. So huyu mtu mwingine akakataa kusema huyu mtu mwingine ni nani? Wewe mamake. Haya, asante, tunashukuru. Sasa ulikuwa unasemaje, utajuaje? Dress code. Anavaaje Mkristo? The remnant. Wacha tuseme the remnant. Anavaaje? Mavazi yake.
Okay, tuseme like a lady unapata hatoboi hizi hapa kwa masikio. Most of the sisi the Adventists hatunini. And then unapata we are just natural.
You're natural.
Upati ati ile makeup mtu ameapply uso nini nini vitu kama hizo. Just very simple.
So the word is natural, being natural. Hivyo hivyo vile Mungu alikuumba. Lakini leo hii
Okay, na tuseme upande wa mavazi unapata we are decent. We are just decent.
What is decent?
Unavaa uwezi like mi siwezi vaa nguo ati sasa below the knees. Not below but above the knees.
Above the knees.
Lazima nivae nguo ambayo at least mtu akikuangalia you are just okay. Si inakufunika vizuri.
Okay.
Si unavaa mpaka
Mamake. Unavaa decently kama Mkristo. Okay, in other words we are saying you don't dress provocatively, sio? Yaani unavaa ni kana kwamba unajitangaza uko sokoni. Hawa ni akina mama na wazee, akina baba ama vijana wetu, vijana wa kiume. Wao wanastahili kuvaa vipi? Waelda.
Unauliza vijana wa kiume vile wanastahili kuvaa ama vile uvaanga?
Vile wanastahili kuvaa.
Yeah, because to be honest, of late they are very confusing. Wanavaa jeans imekatakatwa, wananyoa vile haistahili, wanasuka hata nywele. They go for plaiting in the salons na bado ni Muadventista, lakini vile inafaa kuwa, it is simple shirt and trouser,
Yes.
and then the head is evenly shaven. Yeah.
Asante. So simplicity, kuna mkono hapo nyuma.
Hamjambo kanisa. Ningependa kujibu swali yako. You are traveling from point A to P. Tumefika siku za mwisho kumugundua ya kwamba ni Mkristo ni hatari. Shetani akuji kama mtu amedress na a different attire, amepiga mavazi vizuri, amejipanga vizuri, akiingia kwa matatu utafikiri ni mtu wa Mungu. So Mkristo wa Mungu umejipanga, umeingia kwa matatu, lazima kwanza ujinyenyekee kwa uso wa Mungu, ambayo sasa kizazi hiki hatufanyi. Lazima you humble yourself. Umeingia kwa matatu, salimia mwenzako. Most people unaenda unapata mtu hapo kwa kiti, hutaki kumsalimia. Msalimie ndugu, ujambo, tunasafiri tunaenda Nairobi. Unapiga macho yako chini, si lazima ufunge macho ukiomba. Mtu atagundua ya kwamba this is a person ambao ni mtu Mungu anatembea na yeye. On the way, most people tumegundua ya kwamba katika simu zetu tunaendelea kutazama vitu ambazo sivyo. Utaona Mkristo amefungua simu yake nyimbo kwa umbali, anaendelea ku travel. Ataona ya kwamba this person ni mtu anaelekeza nafsi yake na nafsi zingine kwa mali. Kifika mwisho utaona ametoa lesoni yake, the hard copy. Anaanza kusoma pole pole bila kupeana ujumbe kwa mtu mwingine. So automatically utagundua huyu ni mtu wa Mungu. Lakini ukianza kufuata ya kwamba shetani siku hizi amevaa mavazi vizuri, amejipanga, maana anajua siku zake za mwisho ziko karibu. Kwa hivyo ni lazima apige tai yake vizuri, ajipange kama Mwadventista, lakini baadaye katika simu yake unaona anatazama vitu ambazo si mapenzi ya Mungu.
Asante. Haya, wa mwisho kule.
Yeah, God is good.
All the time.
Kuna tu some basics that I'll check. Labda ni Friday. Atakuwa anauliza dereva, tutafika saa ngapi tukaribishe Sabato. Those are basics. Ingine pia utapata anasikiza nyimbo, maybe it's a hymn, then anasema neighbor, hiyo ni hymn number. So those are basics. Si lazima atoe Bible, atoe hymn book. There are those basic things too uta notice kaka na yake, then you'll know that this one is an Adventist. Asante.
Thank you very much. Kwa hivyo, Shell, what we are saying, Mkristo lazima abaki Mkristo siku zote za maisha yake. Whether at home, whether unasafiri, unaenda wapi. Ndugu yako ameguzia kitu na mimi niko na hiyo weakness. Sasa sijui kama mimi si remnant. Mimi nikisafiri na nimeketi karibu nawe, nitaingia na nitakusalimia mpaka tufike mahali tunaenda. Nimenyamaza tu. Kwa sababu kuna watu wengine ni redio. Ukianza story ataongea mpaka mfike kule mdo. Tumetoka pwani tunaenda Kisumu. Nimeanza safari saa ngapi? Saa 9 usiku, ya halali. Bere, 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 tunataka power. Sifuna alioshwa na vumbi mpaka alete mambo mingi, mpaka anakuingiza kwa mambo ambayo hustahili kuyazungumza, si ni kweli? So it is good to know your neighbor. Vile amesema na wengine, pengine kama una simu yako unasikiza nyimbo tu za Kiadventista. By the way, mambo mengine jana tulisema ustahili hata kutangaza ya kwamba wewe ni Mwadventista. Leave alone the Mwadventista. Yes, Mwadventista, because this is the remnant church. Kwa mtu anakuona tu na anaona kwamba huyu ni Mwadventista. Nakumbuka wakati mmoja Kule nyumbani nilikuwa nasafiri, nilikuwa naenda kwa evangelistic campaign. So nimeketi hapo mbele kwa hii Nissan, hapo mbele, hapo nimeketi hapa kwa mlango, hapa katikati ni mama fulani aliketi. So aliingia akanisalimia, na hii ni kunyamaza, mimi nikanyamaza. Tukaenda, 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 tukaenda. Akauliza, hakujua kule alikokuwa naenda. Akauliza, nikamwambia, wewe sasa ninaenda sehemu hiyo, lakini wewe utashuka kabla mimi nishuke. Mimi nashuka the next stage. Si story imeisha, tukanyamaza tena. Alipokaribia kushuka, akaniuliza, na wewe ni Mwadventista? Nikamuuliza, mbona umesema hivyo? Akaniambia, unajua kuna watu wengine akiketi karibu nawe, amejua tu wewe ni mama, hana heshima zake, atakusumbua kweli. Nikamwambia, umesema kweli, mimi ni Mwadventista. Kumbe hata yeye ni Mwadventista. So tunajulikana hata bila kutangaza. Kwa hivyo by the way, vile ndugu yangu amesema kule, inaanza na very simple and basic things. Mtaani, sehemu zetu za kazi, tunaposafiri kote kote, watu waweze kutambua ya kwamba huyu kweli ni Mkristo na amebeba nuru. Lakini wengine wetu, ngoja nitumie tu mfano ya usafiri. Tunaposafiri sisi ndio tunatoa stories ambazo hata si za Ukristo, haina Ukristo ndani yake. Tunajisahau. So tunasema hapa ama tunakumbushwa ya kwamba Kristo ametuita kama kanisa ya masalio ili tubebe nuru ulimwenguni kote. Kitabu cha Waefeso 5, hebu tusome mstari wa 7 na 8, kisha utaruka 27.
Waefeso
Waefeso 5, 7 na 8, kisha hebu turuke 27 tusikie inasema nini.
7 inasema, basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. 9 kwa 27 inasema, apate kujiletea kanisa utukufu lisilo na ila wala kufanya wala lolote kama hayo.
27. Amen. Umemaliza? Ubarikiwe sana. Neno la Mungu limesema ya kwamba tuenende kama wana wa nuru. Zamani tulikuwa gizani, lakini sasa tumefanyika kuwa wana wa nuru. Sehemu ya mwisho dadangu amesoma 27 amesema ya kwamba, hebu rudia tena, kuna jambo ninataka kupata hapo.
Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kufanya wala kufanzi wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Amen. Kwa hivyo tunapoenenda katika nuru, vile vile tunaleta sifa nzuri kwa kanisa la Mwenyezi Mungu. By the way, kule nyumbani kama wewe hujajenga kwako kama mimi huku sehemu za pwani, tunaishi na majirani, si ni kweli? How do you relate with your neighbor? Simple things. Malumbano, mmekosania kitu kidogo, ni vita kila wakati. Wacha niwape mfano yangu tena. I like practical things. Mwaka uliopita nilikuwa na huduma, nina hudumu Mtwapa district. Lakini wale watu walikuwa ni watu wa ajabu. Tulianza na wanaamu. Tukajiuliza hawa wanaamu ni vipi tutawaweka pamoja ili wafanye kazi ya Mungu, kwa sababu Dorcas na Women Ministry wametumeza sana. So tukatafuta mbinu ya kuwaleta pamoja. So tukasema tutakuwa na sherehe ya wanaamu, na hii sherehe tunaipeleka kwa mchungaji. Unajua mimi naishi ndani ya jela, so kuna uwanja kubwa, kuna sehemu kubwa wanaweza keti chini ya miti na wafanye shughuli zao. So tukasema wacha tutayarisha sherehe tu ya wanaamu. Walikuja wakapika vizuri wenyewe wenyewe, japo walialika mke wa kiongozi wa Amo na mwingine wa kusaidia kidogo kwa upishi mengine, na mama mwingine hapo, walikuwa kina mama watatu.
So wakaja. Mwanzo tukaenda tukacheza mpira, tukarukaruka, tukafanya vituko kama watoto, tukafurahia, tukafanya mambo yetu kama wanaamu. And then tukaalika a professional akatufanyia mambo kuhusiana na mambo ya fedha, jinsi ambavyo tunastahili kutumia fedha zetu, psychology, wanaume ni wagonjwa. And from there tukazungumzia, baadaye tulizungumzia jambo lingine, mambo ya makambi ilikuwa inakaribia. And then tukaenda nyumbani tukala. So watu wakawa wanauliza, wanatuita mwalimu, mwalimu, hawa ni akina nani? Kwa sababu hatukupika chakula cha wanaamu tu, the entire block, watoto wote walilishwa. Wale my colleagues ambao walikuwa available wenye hawana aibu ndogo ndogo walikuja tukala pamoja. Hiyo ikapita. Baada ya makambi tukatengeneza nyingine ya family ministry ikiongozwa na idara ya family, ikaleta watu wote kanisani, singles, widows, widowers, kila mtu kanisani. Wakapika kweli, wakapika, wakapika, wakapika. Tukaenda kiwanjani, tukakimbia, tukafanya vituko vyetu kama watoto huko kiwanjani, tuka release stress huko kiwanjani, tukazungumza, tukaja kukula. Tena ikawa hivyo hivyo, tukalisha watu wote. So mwaka huu si transfer ni jambo la kawaida kwa hii kanisa, ni kama serikali. Mwaka huu nikaondolewa nikaja. So mmoja siku moja akaja akaniuliza, "Pastor, mbona mwaka huu hatujaona wale wageni wako?" Sasa singemwambia kwamba nilitolewa maana nilikuwa. So hawa nimesukumana na wao tutengeneze sherehe kama hizo, lakini haikuji, hawana hiyo, haiko kwao. So nimetulia. So mara nyingi wanauliza, na mbona watu wako siku hizi hawaji? Mbona siku hizi watu wako hawakuji? Lina maana ya kwamba kuna simple things unaweza fanya kama Mkristo, lakini mtu mwingine asiyo Mkristo anapoiona anaona jambo la kipekee kweli. Even at the family level. Siku moja home church moja ikarauka kwangu asubuhi na mapema. Wakakuja kwangu tukaomba pamoja. Mwingine akauliza, na nyinyi kwani mnarauka kwa mchungaji ya mapema aje? Saa hizi saa 1 tayari umefika kwa mchungaji. Sasa tumekuja kumwombea mchungaji. Simple things. So mimi mali ninaishi nao wapendwa, hao wenzetu my colleagues. Lakini I can't misbehave in any way. Umejua hivyo? Kwa sababu nikithubutu kidogo hivi itakuwa nimezima taa. Na watakutangaza kweli. Watakutangaza. So wamejua huyu ni mwalimu wa dini. Hey, mwalimu, kumbe wewe unaweza fanya hiki. Ah, mwalimu, kumbe wewe pia unaweza fanya hiki. So tunaishi na wao kwa upendo na kwa heshima ya kipekee. Na niliwaambia mimi si mtu wa kunyamaza nikichokozwa. Mmoja siku moja akanichokoza, sitawaambia vile alinichokoza. Hatukupigana vita. Lakini nikaenda tu kwa wall yetu. Nikamwambia please, nimeishi nanyi kwa heshima tangu nije kwa hii block, tumeishi kwa heshima, lakini naona kuna mtu mwingine unanitafuta. So ubadilike, kwa sababu usipobadilika it will be messy. Hiyo ni kali. Mmoja akani inbox, "Pastor, kwani nini naendelea? Hebu tuambie." Sikumjibu. Mwingine ni mshiriki wetu wa kule Shanza. Yule pastor inbox me, ni nani huyu anakuchokoza? Tuambie tumzungumzie. Sikurespond na nikaacha ikapita hivyo. Kwa sababu nilijua nikiendelea zaidi italeta vita. So nikaacha ikaenda hivyo. So ila maana ya kwamba kwa kweli Mungu ametuita kama waliosalia ili tuwe mfano nzuri katika ulimwengu. Kuna sehemu nataka nisome haraka sana kabla mtumishi agonge kengele. Aliwaambia ya kwamba there is no doubt that with us or without us, the Lord will find such a church on earth when he comes in the interest of our salvation. Ya kwamba whether we are there or not, whether you are here or not, Mungu atapata watu walio wake. Atakaporudi tena mara ya pili, kwa hakika atakuta watu waliosalia, the remnant. So tunachosema ni ya kwamba basi Mungu atuwezeshe ili tuwe miongoni ya wale waliosalia. Juzi tulizungumzia hadithi ya Nuhu. Japo watu walipuuza mahubiri ya mtumishi wa Mungu huyu. But then mwandishi mmoja anasema ya kwamba Noah preached the same message for 120 years.
Asubuhi, msipotubu na kuokoka, basi ulimwengu utaharibiwa kwa gharika. Badilikeni. Watu wakapuuza. Alikuwa anahubiri mara ngapi kwa siku? Wacha tuseme mara tatu. Mchana the same same message. Jioni the same same message. For 120 years watu wakapuuza. Lakini hiyo haikumaanisha kwamba Mungu hakupata a remnant nyakati wa Nuhu kabla ya gharika na hata baada ya gharika. So ndio tunasema ya kwamba ikiwa watu hawatakubali neno hili, Yesu Kristo atakapokuja kwa hakika haimaanishi kwamba hatakosa waliosalia. So swali ni mimi na wewe, je, tupo katikati ya wale ambao watatambulika kama waliosalia Yesu Kristo anaporudi tena mara ya pili? That is the question. Kuja kanisani sio hoja, kufanya kazi ya Mungu sio hoja, lakini are you ready to be seen as a visible remnant? Visible remnant tulisema ya kwamba wanamwamini na kumfuata Yesu Kristo, wanashika na kutii sheria za Mwenyezi Mungu, na lingine ni the testimony of Christ, ushuhuda wa Yesu Kristo. So are you a remnant? Acha niende haraka sana, dakika zangu zinaenda. Nasema ya kwamba kulingana na kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:15, soma kwa haraka. The Church of God is the pillar of truth. Kanisa la Mwenyezi Mungu ndio msingi wa ukweli. Ukifika pale soma.
Lakini nikikawia, upate kujua jinsi impasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa ya Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Amen. Ndio tunasema ya kwamba kanisa la Mungu ndio nguzo na msingi wa kweli. Nashukuru vile Paulo anaandika ya kwamba atakapochelewa, hebu soma tena, atakapochelewa ama nitakapochelewa.
Lakini nikikawia, upate kujua jinsi impasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Amen. Mjue jinsi ambavyo mtaenenda katika kanisa ya Mwenyezi Mungu. Kanisa leo tunaenenda kulingana na mapenzi ya Mungu kweli? Baadhi hizi vitu tunasema tunayaona kanisani leo. Sijui kama huku kwenu hawako, pengine nyinyi mmeokolewa sana. Hapa kanisani kuna watu anakuja amevaa vile anataka. Kuna watu hata zaidi nikisema ya kwamba kila mtu apite hapa mbele yangu, ninaangalia uso kama umeapply makeup. Kuna zile ambazo ni invisible, mtu ameweka na huwezi jua. So tunakuja kutafuta nini hapa? Tunasahau ya kwamba jinsi ambavyo Mungu ameniumba mimi ama wewe ni mrembo sana. You are very natural, you are very beautiful in your natural way. Mbona tuongeze mambo haya mengi ambayo yanaenda kinyume na utaratibu wa Mungu? So they are here. Kuna sehemu nyingine nilienda, watu wananungunika kweli. Ukiguzia mambo kama haya wananungunika. Hawataki iguzwe, na tusipowaambia mjue hiyo dhambi inabaki kwetu sisi wahudumu. So Paulo anasema ya kwamba tuenende kwa njia inayostahili katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Unapotoka kwako nyumbani, you are dressing God. By the way, Roho wa Mungu anafaa kuambia vile umevaa, hii haifai. The moment umevaa nguo ukiketi hapa mbele ama popote umeketi na unafunika na leso ama unaweka Biblia, jua ya kwamba hiyo sio nguo ya kuvaa ukija kanisani. Achana naye. Na wacha niwaambie wapendwa, shukuru Mungu ya kwamba wewe ni Mwafrika. Hakuna siku utabadilika kuwa mzungu. Hata ujipodoe kiasi gani, you remain an African. I remember one of our lecturers anambia ya kwamba alikuwa mzungu, anambia kwamba you Africans, you are lucky, you are original. Mnafaa kupenda ngozi yenu. Lakini Mwafrika nywele ngumu anataka ngozi ya nani? Lakini Mungu ni Mungu. Unajua kuna watu wana bleach kweli, ukimwona huyu mtu ame bleach mpaka hizi veins zinaonekana. Ame bleach. Lakini hata ukibleach kiasi hiyo, si wewe bado ni Mjaluo tu. Kwanza hakuna mtu anakuwa na sura mbaya kama amebleach kama Mjaluo. Because you are naturally dark. Alafu una bleach, macho umebleach lakini shingo ni nyeusi. And then hapa kwa kumbo, Hapa hata upake kiasi gani huwa haitoki, inabaki hivyo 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 hapa hapa na hapa hapa kwenye vidole. So there is not a, hakuna siku utakuwa mzungu, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkisii. Hata ukianza kuongea Kiswahili kama Pastor Oliech, mtu anasema ya kwamba huyu ni Mjaluo. The accent inasema huyu ni Jaluo. Stop correcting God. Na by the way, wanakwaya, nakumbuka tulipokuwa tunaimba sisi, mwalimu wetu alikuwa anatuambia, wewe kama unaimba panua mdomo because you are singing for your Lord. Wache kuimba ni kana kwamba unatafuna jojo. By the way, alikuwa anatuambia you look ugly unapoimba bila kufungua mdomo. However, if you are singing to the Lord, panua mdomo. Open your mouth and sing to the Lord. Panua. Mpaka wewe unaniangaliaje? Wewe ndio upanuangi mdomo wewe. Juzi tulisema tukiimba tuimbe, wanasema kwa lugha wenyewe kwamba you sing in conspirito, sing in spirit. Tufanyie Mungu kazi ni kana kwamba tutapata nafasi ya kufanya tena. Naona muda wangu umeisha. Mambo ni mengi, makapi muda ni kidogo, lakini tutakapotoka si hata nanyi muendelee kusoma zaidi na msaidie wengine kule nje. Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Ile swali ya kwanza ningeijibu vizuri. Yule alijaribu kidogo, lakini wacha tuache for another day. Tuamini na tuombe. Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante. Endelea kuwa nasi ukituongoza katika maadili na njia zako Baba, na tuzidi kutoa ushuhuda wako. Bariki mtumishi, zidi kuwa naye, zidi kuwa na watu wako. Wale ambao hawajakuja Baba, uharakishe wakakuje pia na wakapate baraka. Katika jina la Yesu tumeamini na kuomba.
Amen.
Kama nyakati zile za Nuhu, waliyapuuza maonyo, wakaangamia wote wenye mwili. Kanisa la Bwana, amkeni, unabii watimia, nasi bado tumelala. Nyakati za hatari ziko mbele, usalama wetu ni kwake Mungu. Unabii watimia, nasi bado tumelala. Nyakati za hatari ziko mbele, usalama wetu ni kwake Mungu. Maisha yetu si ni barua yake Mungu kwa ulimwengu. Atasema vyema mtumishi wangu, ama ondoka mimi sikujui. Ni kilio siku Njia zetu, raha za dunia sasa ni kifo, ni kilio. Siku hiyo tulikuwa nao muda wa kuzirekebisha njia zetu. Raha za dunia sasa ni kifo, unabii watimia, nasi bado tumelala. Nyakati za hatari ziko mbele, usalama wetu ni kwake Mungu, ni kilio siku hiyo tulikuwa nao muda wa kuzirekebisha njia zetu.